Warioba aibua kasoro uchaguzi, ataka zijadiliwe kupata ufumbuzi. TCRA msajili magazeti wamepewa nguvu kubwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Na kwenye ukurasa wa 4, mapingamizi utetezi kesi ya Mbowe ya kwama. Na kutokea ukurasa wa 7, kada CCM wakosoa Bulembo na Polepole. Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo, ikiwa leo ni Disemba 15 mwaka 2021, Dar es Salaam ikiamka na hali ya mvua mvua kidogo. Nikukaribishe kwenye kuzifungua kurasa za magazeti ya leo, na kama kawaida mezani kwetu tuna gazeti la Mwananchi, bila kulisahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, vile vile tuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ni kusihi tu uendelee kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV, na pia waweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter at AQ Online TV. Huko utakutana na habari, makala, matukio na maelezo tofauti tofauti ili uweze kustafidi na kuelewa zaidi na zaidi. Jina langu ni Ramadhan Jande, na moja kwa moja tuende kuanza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa iliyopewa uzito kwa siku hii ya leo, Polepole mguu ndani nje CCM. CCM yaanza kujipanga vikao vya juu, makada wasisitiza awapishe. Wasomi waionya NEC kutokurupuka, waipa njia za kupita kufikia uamuzi. Habari hii utaipata kwa kina kupitia ukurasa wa 4. Tukiachana na habari hiyo, kesi ya Mbowe, korti yapokea maelezo ya onyo. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 5. Mwananchi la ng'ara ripoti ya uchaguzi mkuu wa 2020. Habari hii inaendelea kwa kina zaidi kupitia ukurasa wa 2. Mikataba mipya ya madini yaibua wadau. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 2. Dereva ajali iliyoua 10 asimulia alivyookoka. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 3. Kwenye ukurasa wa 3 huo huo utakutana na habari inayosema shahidi amdai Sabaya fedha zake kortini. Na sasa tuvitazame kwa ndani vichwa vya habari ambavyo vimejiri kutokea katika gazeti la Mwananchi. ACT wapeleka hoja mkutano vyama vya siasa, kutokea ukurasa wa 2 utakutana na habari hiyo. Na kwenye ukurasa wa 4, waliopata chanjo uviko milioni 1.2. Na kwenye ukurasa wa 6, ukatili dhidi ya watoto wa kithiri. Na pia kutokea kwenye ukurasa wa 8, mgonjwa wa Omicron afariki dunia. Idadi ya vifo vya kimbunga yaongezeka. Na kwenye ukurasa wa maoni na uchambuzi, madai kukawia mikopo vyuo vikuu yashughulikiwe, tujisahihishe katika kusimamia haki za binadamu. Na kutokea kwenye ukurasa wa 17 utakutana na makala ya Luqman Maloto inasema malumbano ya Bulembo, Nape na Polepole, kuna msingi umekatika CCM. Hivyo ndivyo ambavyo nimetamatisha kuletea vichwa vya habari kutokea kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Ili kusoma kwa kina na kusoma kwa undani zaidi, basi pata nakala yako ili uweze kuyajua yaliyomo ndani. Na sasa nilikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa iliyopewa uzito kwa siku hii ya leo, Warioba aibua kasoro uchaguzi, ataka zijadiliwe kupata ufumbuzi, asema TCRA msajili magazeti wamepewa nguvu kubwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Na kwenye ukurasa wa 4, mapingamizi utetezi kesi ya Mbowe ya kwama. Na kutokea ukurasa wa 7, kada CCM wakosoa Bulembo na Polepole, usafirishaji gundi nje waruhusiwa. Na kutokea kwenye ukurasa wa 4, chanjo mbili mpya korona kuwasili nchini. Hoja 4, ACT Wazalendo mkutano na Rais Samia. Habari hii utaipata kutokea pale kwenye ukurasa wa 2. Shahidi asema nilimuuzia Sabaya shangingi milioni 60. Habari hii utaipata kutokea pale kwenye ukurasa wa 3. Na kuna habari picha hapa ukiwaonyesha wananchi Wakipita kwa shida wakati wa kuingia na kutoka kwenye soko la Mabibo maarufu kama Mahakama ya Ndizi mkoani Dar es Salaam siku ya jana kutokana na matope yaliyozingira soko hilo na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wateja na wafanyabiashara. Sasa tuvitazame vichwa vya habari kwa upande wa ndani, na kwenye ukurasa wa 5 kuna habari tunakutana nayo. Waziri Mabula asema kubalini mabadiliko mipango ardhi, kicheko wagonjwa wa kwanza kupandikizwa uloto Muhimbili. Na kwenye ukurasa wa 6 kwenye maoni na uchambuzi, utoroshaji wa madini udhibitiwe kuepusha upoteaji wa mapato, kupenda uvumi uongo kunavyoangusha wengi. Na kwenye ukurasa wa 7 TAKUKURU yatinga gerezani kutoa elimu. Kutokea ukurasa wa 8, waziri apongeza kampuni ya usalama wafanyakazi, serikali kuendeleza uwekezaji wa elimu. Na kwenye ukurasa wa 9, benki ya kilimo yapata baraza la wafanyakazi, UNHCR yatoa msaada wa maji shuleni, waitwa TBS kupata alama ya ubora. Kwenye ukurasa wa 10, waziri Mkumbo awapasiri wafanyabiashara bidhaa za sikukuu, skauti wanawake wapata viongozi, NBC yapiga jeki shule ya wasichana vitanda. Na kwenye ukurasa wa 15, habari kutokea jiji kuu la Dodoma, makao ya nchi, tume yatia neno waliojifungua kurejea shuleni, udumavu tatizo nchini, mfumo Montessori wapigiwa chapuo. Na habari kutokea jiji la Mbeya, wanakijiji wapata ukombozi wa zahanati, wataka kuboreshwa barabara za mitaani, TEMESA yaja na ufumbuzi tatizo la ajira. Na habari kutokea kule Zanzibar kwenye ukurasa wa 17, fomu maadili zawatia mtegoni vigogo 50, yatakayojiri mkutano baraza la wawakilishi sasa yawekwa bayana. Makamu rais apongeza utendaji taasisi uongozi. Na kwenye ukurasa wa 19 habari za kimataifa, Gbagbo ataka waliokimbia nchi warejee. Jeshi Uganda lazingira nyumba ya Bobi Wine. Chakula cha msaada cha ibwa Ethiopia. Kikosi cha wanasayansi chachunguza Omicron Afrika ya Kusini. Na hivyo ndivyo ambavyo nimemaliza kukuletea vichwa vya habari kutokea kwenye gazeti la Nipashe. Na sasa nilikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwa upande wa mbele, habari kubwa iliyopewa uzito, asilimia 62 warudi dozi ya pili chanjo ya corona, serikali yasema hakuna madhara makubwa. Habari hii utaipata kwa undani zaidi kutoka pale kwenye ukurasa wa pili. Shahidi asimulia alivyomuuzia Sabaya gari milioni 60. Habari hii utaipata kwa undani zaidi kutokea pale kwenye ukurasa wa 3. Wananchi walipwa bilioni 38 fidia upatu. Habari hii utaipata kutokea pale kwenye ukurasa wa 19. Jaji Warioba ataka sauti za wananchi katika habari. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa pili. Ndumbaro aruhusu kontena 93 za gundi ziuzwe. Habari hii tumekwisha iona kwenye magazeti mengine, lakini kutokea kwenye gazeti la Habari Leo utaipata pale kwenye ukurasa wa 8. Muhimbili yaweka historia ya tiba uloto. Habari hii nayo tumekwisha iona na kwenye gazeti la Mwananchi utaipata kwenye ukurasa wa pili. Na sasa tuvitazame vichwa vya habari kwa upande wa ndani na kutokea ukurasa wa 3, serikali kuwekeza zaidi katika elimu. Feleshi afichua siri mahakama Tanzania kuwa mfano Afrika. Watoto 23 wafanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo JKCI. Na kwenye ukurasa wa 4, Mpango ataka mawasiliano yatumike kwa maendeleo. Mahakama yatupa mapingamizi ya Mbowe. Afya waanza kujipima kupitia kadi ya alama. Na ukurasa wa 5, habari kutokea makao makuu Dodoma, asilimia 86 maziwa hayako katika soko rasmi, bilioni 78 kutumika mradi nishati salama. Watanzania watakiwa kuondoa hofu ya kuhesabiwa. Na kwenye ukurasa wa 6, tahariri ya mhariri, wakulima mvua hizi zisipite hivi hivi, polisi mwitafakari kwa kina kauli ya rais. Na kwenye ukurasa wa 7, watafiti wasema kupikia plastiki hatari nguvu za kiume. Wanafunzi 1505 wahitimu TEWW. Magari ya mafuta kupima uzito vituo vitatu tu. Na kwenye ukurasa wa 8, Dr. Mabula ehimiza matumizi bora ya ardhi. TCRA CCC Yahadharisha utapeli kupitia mawasiliano. Na kutokea kwenye ukurasa wa 15, madereva wa malori heshimuni alama za barabarani, barabara ya Mabokweni Oli Korogwe kujengwa kwa lami. Wataka mafunzo ya audiolojia yaimarishwe, wakulima wanufaika teknolojia ya umwagiliaji. Tumieni mvua kupalilia mashamba ya korosho, Dr. Kapinga asema. Marafiki wa Handeni waitisha harambee. Ndoto in Action wakabidhi mradi wa shilingi milioni 118. Ashauri wafugaji wapatiwe maeneo waachane na kuhamahama. Habari hizi zote utazipata kutokea pale kwenye ukurasa wa 16. Na kwenye ukurasa wa 17, habari za biashara. TOSCI yaandaa rasimu viwango vya mbegu. RC yataka ukaguzi vyama vya ushirika. Jamii yapaswa kubadilika masomo ya ufundi. Serikali yaelekeza nguvu nishati jadidifu. Na kwenye ukurasa wa 18, wanne mbaroni Uganda wizi fedha za mishahara. Putin asema Urusi tunaongoza duniani silaha za kisasa. Masuala ya uhamiaji, nishati yatawala mazungumzo Balkan. Wananchi wamkosoa Rais Biden. Na kwenye ukurasa wa 19, wananchi walipwa bilioni 38 fidia upatu. ZBC kuwafunda watumiaji mitandao. Sera kulinda Kiswahili yaandaliwa. Na hivyo ndivyo ambavyo nimemaliza kuletea vichwa vya habari kwa upande wa gazeti la Habari Leo, na niendelee tu kukusihi uendelee kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV, na pia tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter at AQ Online TV. Na kama ilivyo kawaida, huwa siwezi kuanza siku bila kukuachia neno la leo. Katika maisha tuna umuhimu wa kuwa na marafiki, lakini si kila mtu wa kumfanya rafiki. Leo hii ukitazama contacts katika simu yako utakutana na idadi ya watu wengi sana ambao kwako unaona ni kama marafiki, ndugu, jamaa. Lakini hivi nikuulize swali moja, unakuwaje na rafiki ambaye kwako hakusaidii kitu? Yaani unapokuwa na jambo lako wewe unakuwa unalibeba wewe mwenyewe kama mwenyewe tu. Utakapojaribu kumshirikisha rafiki yako atakuacha. Marafiki wengi sana wamefelisha watu. Nikufundishe jambo moja tu kuwa hebu jaribu kuwapunguza. Leo hii fanya kuwapunguza. Ni bora kuwa na idadi ya marafiki wachache lakini ambao unaweza kukusaidia. Kuna ile aina ya marafiki ambao wao wanapenda kusaidiwa wao tu. Yaani yeye akiwa na biashara yake basi anapenda wewe ndio umsupport. Unapojaribu kumshirikisha wewe kwenye jambo lako, yeye anakuwa nyuma nyuma, yani yeye hana. Hata biashara yako unauza labda vitumbua vya 200, hawezi kukusapoti. Ila yeye atakuja na biashara yake ataomba msapoti. Sawa, hauna 200 ya kununua kitumbua changu. Je, hata kujaribu kuliweka hata huko status, bwana, vitumbua vizuri vinapatikana kwa mtu fulani? Well, jaribu kuwapunguza, tuwapunguze kidogo. Naam, ni kutakie tu asubuhi njema na uwajibikaji mwema wa majukumu ya leo. Jina langu ni Ramadhan Jende.